Nashukuru. Kwanza nataka nifundishe leo masomo machache hapa, lakini sitapoteza muda. Wewe unayeniangalia utaweza kupata faida. Nataka nifundishe somo linaloitwa silaha za kuangamiza umaskini na kumiliki utajiri. Unajua ni lazima uwe na silaha. Ni kwa nini nasema silaha? Nasema silaha kwa sababu silaha ni kitu ambacho kinatoka kama moto. Kwa hiyo wewe unayenitazama lazima uwe kama moto. Uwe na silaha zinazoweza kufanya uweze kuangamiza umaskini. Silaha ya kwanza ya kijana au mtu yeyote unayenitazama kwenye YouTube sasa, silaha ya kwanza kabisa ni kuhakikisha unaondoa aibu. Kuondoa aibu ni silaha ya kipekee. Watu wengi wanakuwa na aibu, anahisi kutembea kwa mguu sehemu, anafuatilia kitu cha maana, cha muhimu, anaona kama vile anapoteza muda. Lakini ile ni silaha ya kuondoa au silaha ya kuangamiza umaskini. Kwa hiyo ondoa aibu. Inawezekana ukaogopa, ukawa mwoga hata kusimama mahali popote, hata kuzungumza mahali popote. Hata wakati mwingine unaambia ufanye kitu na unaanza kukichallenge, kumbe ndani yako kuna hofu. Na kwa sababu kama umefuatilia, utaona hofu inaleta matatizo makubwa sana. Sio tu kuleta umaskini, ni zaidi ya kuleta umaskini. Kwa hiyo ninachotaka tu nikwambie, hiyo ni silaha ya kwanza, kuondoa uoga. Maana yake hakikisha hofu naiweka pembeni. Usiwe na hofu, usiwe na uoga kwenye vyote unavyovifanya. Lakini silaha ya pili ambayo nitaka nizungumze na wewe, hakikisha huwi na hofu ya maneno. Maana yake usiogope maneno yanayozungumzwa, usiogope watu wanazungumza nini. Kwa sababu ukiwa na hofu ya maneno, ukiwa na hofu ya wanazungumza nini, lazima uwe maskini. Kwa hiyo silaha ya kipekee, hakikisha unajitenga mbali na maneno ya watu, kuogopa maneno, kuogopa hofu wanazungumza nini, kuogopa watu. Wakati mwingine mtu unamweza kumuogopa kabisa kwa sababu kila anachokizungumza, kwa sababu maneno yanaumba. Kwa ni lazima ubadilishe. Si maneno yako yawe ni ya kujenga, ni ya kufanikiwa, ni ya kushinda. Ukiwa unazungumza chochote kwenye maneno, unazungumza kitu ambacho kinaonyesha kujenga. Hata kama imeshindikana, unaambia inawezekana. Hata kama mambo yamegoma, unaambia inawezekana. Hiyo ni moja ya silaha ambayo inaweza kuangamiza umaskini. Nyingine ya tatu ni uwe na maamuzi mwenyewe. Amua mwenyewe. Ukishaamua jambo, hakikisha unafikisha mbali. Wengi wao hawafikishi maamuzi walioyaweka mwisho. Anaweka mipango yake lakini haifikishi mwisho. Watu wengi wameishia katikati ya maamuzi. Anaweka maamuzi fulani, anaishia njiani. Nataka nikwambie, kama unataka kuwa na silaha ya kipekee ambayo itaangamiza umaskini, hakikisha huishii njiani, haukwami njiani, haushindwi njiani. Hakikisha kama ukishaamua jambo, unahakikisha unaenda nalo na linafika, haijalishi unakutana na nini. Lakini jambo la mwisho unanitazama na uhakika kabisa kwamba haya yatakusaidia. Jambo la mwisho, kuhakikisha unatumia nguvu ya imani. Haijalishi ni imani gani unaitumia, haijalishi una nini, unasali wapi, unaabudu wapi, vyovyote, lakini nguvu ya imani. Nguvu ya imani ina nguvu sana kuvuta vitu. Unapoamka asubuhi ukafanya chochote kile kinachoonyesha unamshirikisha Mungu kwenye kazi zako, ni moja ya kuweza kuangamiza umaskini na kuwa tajiri. Kwa hiyo wewe unanitazama, ninaamini kuanzia leo utakuwa tajiri. Kwa sababu gani? Kama utayafuata ya maneno yatakusaidia. Nina uhakika kabisa kwamba sio rahisi kupata utajiri, na ndio maana ni lazima tujifunze silaha za kuangamiza umaskini, kwa sababu utajiri kuupata si rahisi. Kwa sababu umepata neema ya kunisikiliza, naomba haya niliyoyataja yakusaidie na yakujenge. Asante sana, karibu.